Kidogo.
Hadi tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka huu 2017.
Saizi niko 88. Haya haya nakuletea.
Fika banda la Mfuko wa Taifa Bima ya Afya NHIF lililopo ndani ya viwanja vya Nane Nane karibu na mlango wa kuingilia.
Saizi niko 88, sawa? Mimi kwenye interview nilienda asubuhi nikakutana na jamaa pale.
Wote mnakaribishwa. Tangazo kwa wakazi wote wa mkoa wa Morogoro. Mfuko wa Taifa Bima ya Afya utashiriki maonyesho ya wakulima Nane Nane kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 10 mwezi wa 8 kwa mwaka huu 2017. NHIF itafanya zoezi la kuandikisha mtoto afya card kwa watoto walio na umri chini ya miaka 18. Kadi utapata ndani ya kipindi hiki cha maonyesho ya Nane Nane. Mzazi unatakiwa ufike na picha passport size ya mtoto, nakala ya cheti cha kuzaliwa cha mtoto, na utatakiwa kulipia kiasi cha shilingi 50,400, na hayo ni malipo ya mwaka mzima. Usajili utaanza rasmi tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu 2017 hadi tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka huu 2017. Fika banda la Mfuko wa Taifa Bima ya Afya NHIF lililopo ndani ya viwanja vya Nane Nane karibu na mlango wa kuingilia. Wote mnakaribishwa. Tangazo kwa wakazi wote wa mkoa wa Morogoro. Mfuko wa Taifa Bima ya Afya utashiriki maonyesho ya wakulima Nane Nane kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 10 mwezi wa 8 kwa mwaka huu 2017. NHIF itafanya zoezi la kuandikisha mtoto afya card kwa watoto walio na umri chini ya miaka 18. Kadi utapata ndani ya kipindi hiki cha maonyesho ya Nane Nane. Mzazi unatakiwa ufike na picha passport size ya mtoto, nakala ya cheti cha kuzaliwa cha mtoto, na utatakiwa kulipia kiasi cha shilingi 50,400, na hayo ni malipo ya mwaka mzima. Usajili utaanza
Tanzania kilichobaki ni kuunga mkono kauli hii.
Watanzania tujifunze kulipa kodi. Ukienda hotelini omba risiti, ukienda dukani omba risiti, chochote utakachokwenda kununua omba risiti.
Dai risiti halali ya EFD machine yenye taarifa sahihi kulingana na bidhaa au huduma uliyopata. Na wewe mfanyabiashara, hakikisha unatoa risiti halali ya EFD machine yenye taarifa sahihi kulingana na bidhaa au huduma uliyouza. Kumbuka, kutotoa au kutodai risiti ni dhuluma kwa nchi yako. Ona aibu. Ukiuza, toa risiti na ukinunua, dai risiti.
Vipi? Fresh.
Wewe unacheki pale sikuoni.
Kwa maelezo zaidi, piga simu ya bure
Eh?
Tayari kupitie
0800
Wapi?
si pale saluni.
750
Ah.
Kaambia ashatembea muda.
075 au 0800 780
Muda mimi nazurula hapa.
Shachukua matokeo.
078. TRA,
Kona
Nani bado hajafika hii?
pamoja tunajenga taifa
nani?
Nani
letu.
Ah, naona ashafika sasa, si pale mbele pale.
kwa mkoa?
Naona ndo wako kwenye maandalizi. Sema inabidi ni nini? Nitulie hapa na nachukua tu kijanja, ila inaweza ikawa haina utulivu.
Ah.
Maana majitu mengine hayataki kuchukuliwa nyuso zao, kaona wamefanya kama mmeshika hivi.
Ah.
Yaani hapa mambo yote yanaendelea huku.
Ah.
Kwa hiyo ndo hivyo. Nilikuwa namtafuta Michael.
Michael hayupo, alikuwa ameenda kupamba sehemu.
Sasa sijui anapamba wapi.
Sehemu moja alikuwa.
Sasa tuanze kule mbele basi.
Nilikuwa na kasimu hapa nikamsubiri mimi si staff bwana.
Ah. Ah.
Mimi si ndege siku sehemu yote napita.
Ah, we.
Ila wewe kwa kama una mishe nyingi, bora ukakata kama hiki. Hiki umekata 5,000.
5,000.
Sasa unapita na muda wote yani. Kwa sababu wewe hapa ujiulize kama unalipa 500. Ukitoka ukiingiza 500.
Nikitoka tena naingia.
Mimi mpaka siku hizi zije kuisha shilingi ngapi umetumia?
Ah.
Bora uingie ofisini hapo kata 5,000.
Kwa hiyo hii ni ya nani?
Hii any day ile anytime.
Siku zote yani muda wote.
Ah.
Bei gani 5,000? Hii 5,000.
Eh. Sawa.
Sema foleni sasa.
Bora ukate kweli. Yaani kama unakuwa kila siku unaingia huko, bora ukate.
Sema foleni hapo sasa. Eh.
Alafu sasa tatizo huyu yenyewe yani kwamba sio kwamba moja kwa moja huyu anaiba, anajiiba yani ameingia anatoka, ameingia anatoka.
Eh.
Inatakiwa uwe nayo sasa ukate.
Kwa sababu kama mtu ambaye kama ukiingia mjumla pote la mbali.
Yaani eh.
Ila ingia toka unalipia kila wakati.
Ah. Mfano saa hizi inabidi nitulie ni nani? Inabidi nitulie
Muda mrefu.
nipate huyo nani?
Au hapa imeandikwa jina. Hamna jina.
Umesikia?
Eh.
Sasa ubaya yake kwa sababu kesho wewe namna gani?
Yaani kwa kama mimi hivi ninavyotoka hivi. Sababu mimi leo siingii huku na hii tena. Nikikupa hiki. Baadaye kwa ukija pale ofisini nakupa hii kama una shida. Naingia.
Hapo sawa.